Ndiye tunaita nini? Mtoaji, ndiye mlinzi, ndiye usalama. Yaani kama kuna Central, kuna polisi, kuna JKT, sijui lakini mwanaume ndio full stop. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukisimamia mwanaume majukumu yako vizuri, wamama na wako wamama ni kweli wanaumizwa kama hivyo, lakini wengine ni wajeuri tu. Hafanyi chochote ila anamziba baba ili yeye aonekane ni eti hafanyi kitu. Wewe mmoja mume wake alifanya kazi miaka 20, kwenye ndoa yao walikuwa miaka 25. Alifanya mwanaume kazi miaka 23, akaacha kazi, akaishiwa. Bahati nzuri Mungu alivyo mwema, akafungua mlango kwa mama, akapata kazi. Miaka miwili akawa yuko kazini. Nakwambia huyo mwanaume, hiyo miaka miwili waliachana, ndoa ilivunjika kwa sababu mwanaume hana kazi miaka 23 walikuwa salama, wanaenjoy, wanafurahi. Hey, baby. Miaka miwili mwanamke anasema nina mzigo hapa nyumbani. Wanawake, nilikuwa nawasema wale, sasa narudi huko. Amen. Anasema nina mzigo, hata kija kumsalimia mwenzie, nakimbilia kazini. Tena nina mtu, nina mtu. Huna mtu. Kibaya, kibaya kabisa. Ilifika mwanaume hana chochote. Sasa Mungu, mimi huwa maombi haya naomba Mungu akujalie sana mwanaume, usiishiwe hela kuzidi mke wako katika jina la Yesu. Na kama ikitokea, Mungu aubadilishe moyo wa mke wako, aandae mazingira, akupe mke ambaye atajua siri yako, atakufichia katika jina la Yesu. Ndio nimeomba hiyo, imekuwa kwako na imeenda. Mungu akujalie neema. Mwanamke hajaumbwa ili atunze familia, ndio maana anajisemesha. Mwanaume umeumbwa utunze familia. Amen. Haleluya. Sasa ile miaka miwili baba alipata shida maandazi. Anasema wewe mwanaume huleti hela hapa. Sasa wewe sina kazi, huleti hela. Haya maandazi nawachia watoto wangu. Alikuwa na watoto anawahesabia, wewe utakula Nisisikie mmempa baba yenu. Siku moja baba alikula maandazi. Katoto, mama, nini? Baba amekula andazi. Nakwambia palikuwa hapatoshi. Jamani, mimi mwanaume huyu ataniua na pressure nini? Kala andazi. Jamani, jamani. Wewe miaka 23 umelelewa. Miaka miwili tu. Hey, usiwepo hapa katika jina la Yesu. Usiwe wewe. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Basi mimi nilitaka kuliweka sawa kwa sababu haya mambo ya zamani ya kina Ibrahim juu ya yule mke wake, kama alimueleza nini bwana nani mtoto, haijaandikwa. Mambo ya kufikirika. Nimechukua hali ya sasa, ila ipo kwamba watoto wanakuwa robbed, yani wanashawishiwa na wazazi wa upande mmoja. Anaweza kawa baba, lakini ni wachache, ila wanawake ndio sana. Na kitu kinachosababisha ni kwa sababu ya udhaifu wao, wanatafuta nguvu. Si unajua tena mtu anayetafuta nguvu anapasha, anafanya na mazoezi na nini. Kwa hiyo wamama nao wenyewe ni mazoezi, ila ni mazoezi mabaya. Kuna mazoezi usimamiwe na kiongozi wa mazoezi, mengine yatakuvunja hata viungo vyako. Kama hayo ni mazoezi mabaya. Mungu atusaidie sana.
Mama, ulikuwa umenyosha mkono wako. Amen.
Nilipokuwa napitia habari hizi za Isaka, inaonekana Isaka hakuwa kijana mdogo sana. Babake alimchukua walipokuwa wanaenda kutoa sadaka, Isaka ndiye aliyebeba kuni katika ule mstari wa 9 kama sijakosea. Anasema basi wa 6, basi Ibrahimu akazitoa kuni na hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Lakini mstari wa 9 anasema wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Isaka hakuwa kijana mdogo kwamba mtoto haelewi, alikuwa anaelewa. Na alipobeba kuni, babake bado amebeba moto na nini, wanaenda, ndiposa njiani akamuuliza, kuni zipo, moto upo, mwanakondoo yuko wapi? Babake hakumwambia kwa sababu mtoa sadaka hakuwa Isaka wala hakuwa mama. Aliyeambiwa atoe sadaka alikuwa ni Ibrahim, ndiye aliyetokewa. Lakini nikiwaza sana sipati picha vile Isaka alivyokuwa anafungwa na baba yake, madhabahu imeandaliwa, alafu anatolewa sadaka. Na Isaka kama baba yake hakumfumba macho, aliona kile kisu. Na hata kama hakumfumba macho, kwa sababu alikuwa ni mtu mzima, aligundua nini kinachoendelea. Ndio maana Biblia inasema alimfunga nini? Mikono ili asisumbuke. Na alipotakiwa kutolewa sadaka, Ibrahim anaposikia sauti ya Mungu, Biblia haisemi walipoondoka ilikuwaje, lakini haisemi kama Isaka na baba yake waliingia uadui kwa sababu hiyo. Ninaamini kama pastor alivyosema vile, mtoto akijua umuhimu wa kutoa, familia ikijua umuhimu wa kutoa. Na hapa ninachojua Isaka aliongezewa imani sana, kwa sababu alisema kama Mungu alisema nitolewe sadaka na Mungu akaonyesha kwamba kondoo ndiyo atolewe Isaka, nafikiri imani iliongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitoe ushuhuda kwangu kidogo tu. Mimi ni miongoni mwa baba yetu aliyotoa sadaka kwa kumtumikia. Niseme hapa nilipo ni kwa sababu pia ya imani ya baba yangu. Haleluya. Tulikuwa tunaenda kwenye makanisa mengine, alikuwa haendi kwenye makanisa makubwa sana, ni madogo. Lakini kwa akili zetu za kitoto tulikuwa tunapenda kukaa kama hivi na kucheza kama hivi. Lakini yeye alikuwa anataka kutupeleka sehemu ambayo tutakaa tupate neno. Haleluya. Sasa tulikuwa tunasumbuka sana. Wakati mwingine mnajiandaa, unasema yeye. Wakati mwingine hata unamtoroka, unaenda kwenye kanisa lile kubwa kubwa ambapo mtacheza na wenzio mtaenjoy. Lakini akikaa anakuja na kufundisha tena. Jumapili mtaenda naye. Tulikuwa tunaenda kanisani sio kwa kufurahi, ila lazima kama shuleni ambapo wengine wanakwenda. Haleluya. Lakini leo tunamshukuru Mungu, tunalifahamu neno, tunajipeleka wenyewe kanisani. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki. Ndio mawazo yangu na mchango wangu hiyo.
Kwanza, habari za kujaribiwa hazikuwa za familia, zilikuwa za mtu mmoja tu pale. Anayejaribiwa pale ni Ibrahim, anaongea moja kwa moja na Mungu, na anapoongea na Mungu, yeye Ibrahim ndiyo anayejibizana na Mungu, sio familia. Na tukitaka kuangalia hapo, ndio mpaka leo hii tunaishi kwa imani ya Ibrahim. Kinachoangaliwa pale ni imani iliyokuweko kwa Ibrahim, kuangalia Mungu anaishije na mimi. Kinachoonekana pale, sadaka iko njiani, ndio iliyouliza swali. Kumbe mafundisho ndani ya familia yalikuwa ya familia nzima, lakini ile sadaka ndio iliyoulizwa swali njiani. Wala mama hakuhusika kwenye swali, wala hawazungumzi habari, ila sadaka ndiyo inayouliza swali kama ilivyo mifukoni mwetu. Ndio naanza kujiuliza. Humu kuna masomo wakati fulani watu wanaweza sema eti sadaka hii inauma. Hakuna sadaka kuuma. Hii ni lugha ambazo tumezikuta mitaani baada ya kuingia katika dhambi. Kiuhalisia ni kwamba hela ikiwa mfukoni haitaki kuumizwa kule ndani. Kule ndani inatoka tu yenyewe moja kwa moja kwenda kutolewa, kwa sababu tayari imetoka kwenye moyo wa imani. Ile imani iliyokuwa kwa Ibrahim, sadaka inauliza swali, tunaenda mbona tumeondoka bila kondoo? Ni mafundisho ambayo yametoka kule ndani. Kumbe siku zote wanatoa sadaka vizuri bila shida. Lile swali lililoulizwa, baba anazungumza kitu kile kile, ndiyo imani tu. Baba anasema atajitwalia, hajisemi mtoto kwamba nitakuchinja wewe, hajasema hivyo. Anazungumza kitu kile kile cha imani. Anasema ba mwanangu, mbona nishakwambiaga Mungu anafanya, Mungu anafanya. Ni maneno tu hayaonekani, ni kwamba anataka kumwambia kwamba Mungu anajitwalia mwenyewe sadaka, usiwe na wasiwasi, wewe twende tu. Na ndio maana hata yule mtoto anabeba kuni hana shida, anafungwa hana shida. Amdani kule kuna kitu kinachoitwa imani, ndio kilichowekwa moyoni mwa yule mtoto.
Kwamba Mungu ndiye anayetoa. Anafika pale anafungwa mpaka anawekwa juu, anawekwa kwenye madhabahu, bado amenyamaza, hasemi chochote. Na ndivyo ilivyo hela mfukoni ya mwaminifu anayetoa kwa imani. Mfukoni haisumbukagi, inatoka tu, kwa sababu ni sadaka iliyoahidiwa na Mungu, inatolewa kwa imani. Anafika wakati anaangalia nyuma, la, kumbe kuna kondoo. Kweli Mungu wa kiboko, kumbe kuna kondoo. Hata yule mtoto, ndio mama amejibu vizuri sana, mimi nimekuelewa vizuri sana. Anapomwona kondoo kule nyuma, sadaka ile ilikuwa imeongezewa imani sana, kwamba kumbe bwanangu, baba yangu alichonifundisha ni cha maana. Mimi nifikiri nafungwa mimi. Hata mtoto yule, kwa sababu tayari alikuwa ameamini, alienda kumwambia mama yake, maana ndio maisha ya kwetu sasa. Alienda kumwambia, we baba, tusikiaga aliyotufundisha baba, imani itatakiwa ni ya msingi. Nilifikiri nitafungwa mimi, Mungu mbona amejitwalia kondoo wala sikutolewa mimi. Asante, nafikiri naeleweka.
Kwenye kufikisha lengo na taswira ya jamii ile. Kwa hivyo kuna maadili ya kiualimu, kuna maadili ya kichungaji, kuna maadili ya kipolisi, kuna maadili ya watu mbalimbali, mabenka na nini. Kwa hivyo hiyo inaitwa maadili. Kwa hiyo maadili ya wakati ule yanaweza yakachukua nafasi kubwa ya kuleta tafsiri kwa nini hatusikii sala natajwa, kwa nini hatusikii sala nashirikishwa, kwa nini hatusikii Ibrahim anabishana na mtoto wake. Kwa hiyo maadili pia inachukua nafasi. Kama vitoto vya leo hapo ugomvi mkubwa sana, na maadili nayo yanachukua nafasi. Wakati ule huwezi ukajua mtoto kiasi gani alikuwa amekuwa na heshima kwa baba yake na alitambua mambo ya sadaka na matoleo. Amen. Na juu ya sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo juu ya utamaduni na mazingira ya kieneo yanachukua nafasi sana. Labda wakati atakapoongea mtumishi wa Mungu Xavier hapo, wewe unajiuliza kwamba kwa leo hii ni sawa mwanaume kutoa sadaka bila kumshirikisha mke wake? Umepata kujiuliza swali kama hilo? Na utaniambia ili tuweze kusaidiana. Karibu.
Ninashukuru kwa majibu mazuri kutoka kwa mchungaji kama mwalimu, lakini kwa mzee wangu Mwakatumbula na mama mchungaji na wote, naamini tumejibu vizuri kabisa. Nachojaribu tu kuchangia kidogo ni kuhusianisha Agano la Kale na Agano Jipya. Nimezungumzia habari za tamaduni na mambo kama haya. Biblia inatuambia Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Najaribu kumwona Isaka kama Yesu Kristo aliyetolewa sadaka kwa ajili yetu. Hakusita, pamoja na kwamba alikuwa na umri wa miaka 30, alikuwa mnyenyekevu na mtiifu. Na hata kwa maadili unayotuambia hata baba, naamini hata Isaka alikuwa mtiifu na mnyenyekevu kwa baba yake. Lakini huyu Yesu pia tunamuita ni mwana kondoo. Tazama mwana kondoo aichukuae dhambi za ulimwengu. Ndiye yule kondoo aliyeonekana kutolewa sadaka kwa nani? Kwa Isaka. Kwa hiyo mimi kwa ufupi tu niseme hivyo kwamba Isaka anafananishwa na Kristo kwenye Agano Jipya. Na maswali mengine ya kujiuliza, itakuwaje, ilikuwaje, mengine tunamwachia Mungu, na hata angetujibu Mungu, yawezekana tusingevumiliana nayo. Mungu wa mbinguni atusaidie sana.
Amen. Kujiuliza, tunajaribu kuona kwamba pengine ilikuwa hivi. Amen. Asante sana. Niliona mkono kabla sijatoka hapo.
Ongea na Mariamu kupitia malaika. Habari za kutoa, Mungu anapoongea na wewe msikize anasema nini. Hakumhusisha mtu mwingine. Hata Yusufu alipoazimia kumwacha kwa asiri, rohoni ni Mungu yeye mwenyewe kupitia ndoto. Asante, ndio mchango wangu kwamba Mungu anayo majibu ya kile unachokwenda kukitoa kwa uaminifu.
Ametoa mfano mzuri sana. La Mariamu lilikuwa nimetoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alichomwambia alikifanya. Yusufu alikuja kuona matokeo. Amen. Asante kwa jibu lako zuri. Karibu kwa mtu mwingine. Dr. Ido.
Kuna mambo ambayo kulingana na Mungu anavyosema na wewe, inawezekana akakwambia, kwa sababu maandiko yanasema kwamba utoapo sadaka hata mkono wa kushoto usifanye usijue.
Sadaka ni kitu cha siri cha mtu na Mungu. Kwa hiyo kuna vitu wakati fulani unahitaji kufanya wewe kwa namna ya imani, hata pengine Mungu anaweza kukuelekeza hata usimwambie aliye jirani yako, pengine mkeo nani. Lakini kuna mambo hayana ubaya kama mtashirikishana. Kwa hiyo sio mambo yote mnaweza ukaamua kumshirikisha mwenzio kwamba nataka kufanya hiki, kwa sababu wakati mwingine angalia kama Ibrahim pale, maana yake angezuia kusudi la Mungu. Sidhani kama angemkubalia kwamba akamtoa Isaka, angesema naenda kumtoa Isaka, asingekubali. Kwa hiyo kuna vitu Mungu anapokusemesha hahitaji wewe ukamwambia jirani yako au pembeni yako kwamba nataka nifanye hivi, amekwambia wewe wakati huo. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukamshirikisha aidha mke au uliye karibu naye, lakini kuna mambo Mungu akishakusemesha unahitaji kuchukua hatua ya imani.
Okay.
Anyway, nimezungumzia jambo kubwa kwa utoaji ambao unagusa mkubwa unaogusa moyo ule kwa utoaji wa namna hiyo.
Okay. Sawa, nimekuelewa.
Mimi nadhani kwa mfano nifikirie kwamba labda pastor hapa una gari hapa. Mungu amekusemesha anasema achilia hiyo gari. Sasa hapo ni mambo kama hayo makubwa unaweza ukaona. Sasa hapo kuna mtihani kidogo. Inategemea Mungu amekusemesha nini. Inawezekana ukaenda ukamwambia mama mchungaji kwamba nataka nitoe gari, nasikia Mungu ameniambia nitoe. Sasa itategemea na yeye kwa imani yake amepokeaje na ulivyomwelekeza. Inawezekana asikubaliki na hilo jambo. Sasa utaona kutakuwa na ukinzani hapo kwamba nitoe au nisitoe. Sasa unatakiwa kusikiliza sauti ya ndani inasema nini.